Na mtazamaji, hapa tupo Kibaha, picha ya ndege kwa mbele kidogo. Hii nyuma yangu ni gari ya mashabiki wa Yanga ambao wametokea Dar es Salaam, walikuwa wanaelekea Mwanza kwenda kuitazama game yao ya Yanga na Pyramid. Hapa unavyoona, kama unavyoona, wameweza kupata ajali maeneo haya hapa ya picha ya ndege kwa mbele kidogo ni maeneo ya Kibaha, na tunaweza kuongea na mashabiki hapa tuone namna gani hii ajali imetokea na wao labda wanajisikiaje wakiwa katika safari hiyo, na safari bado hawajafika, safari hata robo kabisa ya safari hawajaanza. Tukianza na brother hapa ambaye amevalia jezi yake ya Yanga kabisa. Habari yako boss?
Salama kabisa.
Nasikia wewe ndio ulikuwa kwanza kufunga mkanda.
Ya, mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilisema niweze kuchukua mkanda na kuweza kufunga, lakini tu ni sekunde kama 5 mpaka 6 namaliza kufunga mkanda, inatokea hii ajali.
Ni nini labda kilipelekea mpaka, yani nini kilichopelekea mpaka ajali umeona imeweza kutokea?
Mimi nasema kwamba ni ajali tu za barabarani na ni makosa ya baadhi ya wenzetu ambao tulikuwa wameingia barabarani kimakosa ndio sababisha kupata ajali hii. Hakuna kingine ambacho naweza kusema kimetokea zaidi.
Ninavyojua mimi kwenye msafara wowote kama wana Yanga au mashabiki wote wanaenda sehemu fulani, kunakuwa na mkuu wa msafara. Labda kuna option yoyote amewapa kwamba kutakuwa kuna go ahead yoyote ya safari?
Wakuu wa msafara wapo na lakini pia sisi ni mmoja wa watu ambao tunaendesha msafara huu, na nadhani mkubwa wa msafara atakuja na ataeleza nini kitachojiri na nini kitaendelea baada ya ajali hii kutokea.
Majina yako?
Mimi naitwa Salum JR.
Salum JR. Niko na brother mwingine hapa. Njoo hapa bro, njoo tupige story. Eh bwana, wewe ulikuwepo kwenye huu msafara?
Nilikuwepo katika huo msafara.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Faraji Swede.
Umeshuhudia hii au ulikuwa umesinzia?
Mimi nilikuwa macho.
Nini? Wewe ulikiona kitu gani?
Niliona mwenye gari aina ya Noah alikuwa anataka kukunja huku akaingia huku upande wetu akapigwa upande wa kushoto.
Labda safari bado hata robo safari hamjaianza na hii ajali imeshatokea. Labda ukiwa kama shabiki, nini unakifikiria kichwani mwako?
Yote kwa yote tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, gari nyingine itakuja, tutaendelea na safari.
Hebu anza kushoot kwenye namba huko unakuja huko. Tusishoot eh? Haya basi poa.
Namba za gari nitakutumia.
Fresh eh? Mtazamaji, na hii ndio Noah ambayo imeweza kuungana na gari ya mashabiki ambao walikuwa wanaelekea Mwanza kwenda kuisupport timu yao ya Yanga na kuangalia mchezo kati ya Yanga na Pyramids. Na mpaka sasa hivi bado sijapata taarifa kama kuna mtu yote ameumia, labda kuna tatizo lolote kubwa ambalo limeweza kutokea kwa ajali hii hapa, zaidi tu ya vyombo vyenyewe vya usafiri kuweza vyombo vyenyewe vya usafiri kuweza kuharibika kama hivyo unavyoona mtazamaji. Hii gari ni Noah kabisa na namba yake inaanza na C kama unavyoona CPWT 132. Wote walikuwa wanaelekea huku sasa, inaonekana kama wote walikuwa wanaelekea, wote walikuwa wanaenda sehemu moja, yani sio kwamba walikuwa wanapishana. Na ndani kule nani yule dereva au nani? Bosi ni dereva? Ni dereva ndio alikuwa anaendesha? Nakuomba bosi, nakuomba. Kwa bahati nzuri tumeweza kumpata dereva. Habari yako bosi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Kwa majina yako?
Naitwa Madi Abdalla Kawanga.
Kwanza pole na ajali.
Yeah, asante sana.
Bwana, ilikuwaje mpaka imeweza kutokea?
Ni uzembe tu wa dereva.
Dereva gani sasa?
Dereva ambaye alikuwa ameovertake?
Inaonekana kama wewe watu wanasema kwamba ulikuwa wote mlikuwa mnaenda upande mmoja, lakini mwenzako alitaka ku overtake sijui wewe ukaingia tena huku.
Hapana, haina maana hiyo. Mimi niliwasha indicator ambayo kwamba naingia kushoto, naingia kulia. Umeona kitu kama hicho? Naingia, yeye alikuwa ka overtake kulia. Angalia hata gari imegongwa wapi? Gari imegongwa hapa. Sio kama shanielewe. Ingekuwa imegongwa kushoto kwangu ingesema kwamba mimi ni mzembe, lakini gari imegongwa kulia kwangu. Yaani tayari nilikuwa tayari nishaingia sehemu ambayo naelekea.
Hii gari ni ya nani?
Hii gari ni ya tajiri yangu.
Tajiri yako anakaa wapi?
Anaishi Msasani.
Ushampigia simu tayari?
Yeah, nishampigia simu.
Pengine amekwambia nini baada ya kumwambia kwamba gari yako imeweza kupata ajali?
Anakuja.
Mtazamaji, tutazidi kukupa update mbalimbali bwana, pole sana.
Asante sana.
Poa, pole sana mwanangu. Ndio changamoto. Poa. Bwana, tutazidi kupata update mbalimbali kutoka hapa Kibaha, mbele kidogo ya picha ya ndege wanaita.
Pana ni mmoja tu, kuna bwana mmoja toka Cantona kidogo kachunika, nafikiri kati ile atakumbushana atakuruka dirishani ndio kidogo amechunika.
Kwenye shavu damu zimemtoka kidogo nyingi kiasi fulani.
Ni ameonekana kama amechanika sehemu ya kwamba anaweza akapata nyuzi ya kushona.
Anaweza akafanya kashono kwa sababu ni maeneo ya hapa ndio alipochunika.
Na pia ni shabiki wa Yanga.
Yeye pia shabiki Yanga tulikuwa naye kwenye gari.
Hii mzee unaitizamaje? Na bado hata robo safari hamjaanza kuifikia.
Hii ni moja kama ya ajali, mitihani imetokea. Kwa hiyo cha msingi hapa
Mwajuma, dada, mimi ndo nakuita hapa. Habari yako? Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Pole sana. Pole sana dada, pole sana. Pole sana, najua. Pole sana. Pole sana. Habari yako lakini? Uko salama? Uko salama? Pole sana. Niangalie basi dada, niangalie. Kuna neno lolote unaweza kuambia kwa wana Yanga kwa hichi kilichotokea?
Niwaambie tutupe pole basi.